Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu tena katika Updates za Town. Leo nimekuleta hapa kukuhabarisha kuhusiana na yale yanayojiri katika mitandao ya kijamii, lakini zile siri ambazo zimekuwa zikijificha kwa muda mrefu na watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na imani za wasanii wakubwa akiwemo Diamond, Harmonize, Rayvanny, Mbosso na wengine kibao ambao wanafanya vizuri na imani zao. Watu wengi wameenda mbali na kusema kwamba inawezekana katika mafanikio yao kuna nguvu ya ziada ambayo inafanya au inapushi kuonekana kabisa kwamba watu hawa wanapenda na wana nyota ya kupendwa sana hasa hasa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo bwana, nimewaletea kwenu msanii Diamond Platnumz, ambapo tunajua leo tarehe 6 March yupo kule Ethiopia, Addis Ababa, kwa ajili ya kufanya show yake. Sasa leo ninataka uwe makini sana kwa kile kitu ambacho nataka nikuhabarishe. Kwa hiyo cha msingi, kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi ni muda sasa hivi wa kuweza kusubscribe kwa karibu na update zote ninazodondosha. Ni kwamba wakati Diamond anaweka picha zake na tunaona alikuwa na Mendes na nyuma tunaona kuna Romy Jons na mzungu mmoja hivi. Ni kwamba kuna pete fulani ambayo Diamond inaonekana katika mkono wa kulia katika kidole cha mwisho, kidole kidogo, na pete hiyo ni pete fulani ambayo sio ya kawaida na ni pete kiukweli kwa wale watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi au wanaofahamu zaidi kuhusiana na mambo haya ya imani za siri, ikiwemo ile imani ya Freemason, inaonekana kabisa kwamba Diamond moja kwa moja basi yupo katika jamii hiyo. Na hapa nina ushahidi tosha, yani we mwenyewe mwenye macho uambiwi tazama, unajionea kabisa. Kwanza kabisa tuachane na hicho kidole. Tuanze kabisa kuanzia kwenye cheni. Kwenye cheni pale juu tunaona kuna cheni fulani hivi za pesa ndefu, lakini pia kuna cheni moja yenye fuvu. Unaona yenye fuvu ambalo lina macho mekundu, ambapo tunaona kabisa kwamba hii cheni na hiki kikacha ambacho kipo hapo mbele ni cha fuvu, na hiyo ni imani kabisa ya Freemason, kwa sababu tunaona watu wengi sana ambao wako kule au ukifuatilia katika peji zao unaona kabisa kwamba hili fuvu tunaona kabisa kwamba ni la watu wa kule kabisa, na hilo fuvu lina maana kubwa sana na linalompa utajiri Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia ukija katika kidole chake cha mwisho, kidole kidogo cha mwisho cha mkono wa kulia, achana kidole gumba kile cha mwisho, tunaona kabisa kwamba kuna ile pete ya fuvu, yani lile fuvu ambalo liko kwenye cheni bado pia linaonekana katika kidole cha mkononi, yani kiganja cha kulia, tunaona hiyo fuvu lenye macho mekundu. Yani hiyo ndugu yangu, manaki ni cheo kimepanda, na pia hapo inaonekana huyu sio mtu wa kawaida, yani manaki ni kwamba ana pesa ndefu isivyo kawaida, yani ni mtu kiukweli huwezi kumchukulia poa poa, kwa sababu katika imani hiyo manake ni kwamba ni mtu wa daraja la juu kabisa, kwa sababu tunaona katika mkono wa kushoto kuna pete fulani hivi ya fuvu, lakini kwa hii sasa ni kwamba fuvu ambalo linaonekana katika cheni pamoja na kiganja cha mkono wa kulia, tunaona kabisa kwamba hilo fuvu ni moja na linafanana, yote yana macho mekundu, na hii yote inaashiria kabisa kwamba jamaa huyu yuko kule katika imani za kishirikina au nguvu za giza, lakini pia nguvu za Freemason. Kwa hiyo na hii picha tunaona kabisa amepiga nadhani kuonyesha jinsi gani na cheni kali, mkanda wa bei mbaya, saa kali, lakini jamani angalieni katika hiyo pete katika kiganja cha mkono wa kulia, lakini pia katika cheni tunaona pale macho mekundu kikweli, ni pete fulani inang'aa hivi. Ukimfuatilia vizuri katika picha zake zote unaona kabisa kwamba amekuwa akificha sana mkono wa kulia, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba kiganja cha mkono wa kulia ameweka chini. Unaona kabisa kwa upande mwingine, yani side nyingine hiyo pete tunaona ina alama nyekundu, ni katika macho unaona kuna macho mekundu. Unaona kabisa kwamba Diamond hapa kwa kweli inaonekana yupo kule kabisa, au sio? Sio mambo ya kuongea ongea sana, lakini we angalia hapo na we uniambie nini maana.
Ya kuvaa hii pete, kwa sababu tunajua kuna pete nyingi sana ambazo ni za gharama na ni nzuri, lakini kwa nini avae pete hii kila siku na haivui katika kiganja chake, au sio? Ni kitu ambacho kikweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana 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 kwamba utajiri wa Diamond, Diamond tunajua anasema anaingiza milioni 200 kwa mwezi, kwa sekunde moja anaingiza kiasi cha shilingi 6,000. Kwa hiyo unabidi ujiangalie kabisa kwamba huyu sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana pesa nyingi. Na katika watu ambao wanafuatilia vizuri tunaona ni mtu ambaye kikweli ana umaarufu na pia anafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo hata akitoa ngoma watu wanaiangalia kwa spidi na anapata viewers wengi kwa muda mchache. Pozi nyingine tunaona akaiweka akaionyesha vizuri, ikionekana kabisa ni pete kabisa sio ya kawaida, ni pete ambayo kiukweli inatisha kwa namna fulani, kwa sababu ni pete ambayo haivui, yani iko kwenye kidole na mganda tu muda wote. Na hiki kitu kinamaanisha kabisa kwamba katika imani zile hautaki kuivua pete hii, na pete hii ndiyo inayompa utajiri. Pete hii akifanyia wanayofanya wao, basi inaweza kumpatia chochote anachokitaka, lakini pia akivua manake anakuwa sio Diamond tena, anakuwa ni mtu mwingine. Yani akivua tu hiyo pete maana yake ni kwamba kila kitu alichokitengeneza kinakuwa kinapotea. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba leo kutakuwa kuna show pale Addis Ababa, Ethiopia. Ni show kubwa sana. Diamond atakuwepo na timu nzima WCB watakuwepo pale Ethiopia kwa ajili ya kuweza kuburudisha. Lakini pia katika picha nyingi sana hata alivyokuwepo ofisini, tunaona hii pete naye pia ameivaa katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea update kila siku. Lakini pia hata ukichunguza katika cheni yake unaona kabisa kwamba yani hii cheni kabisa sio ya kawaida, au sio? Kabisa kuna imani fulani, na hata kuna mapoza ambayo anayaweka, anakunja vidole kama hivi. Ni vitu ambavyo kiukweli vinamaanisha kabisa kwamba jamaa huyu sio mtu wa kawaida. Na hata msuko aliosuka, naona msuko fulani hivi kama mapembe, au sio? Kama unafuatilia kabisa katika zile imani, ushaenda kwenye peji zao unaona kabisa kuna mtu fulani hivi ana mapembe. Kwa hiyo hata msuko aliosuka maana yake ni kwamba ni wa kule kule katika imani hiyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeweza kuandaa siku ya leo, na hata ukiangalia mapozi vizuri ya Diamond sio mapozi ambayo ni ya kawaida. Na tunaona watu wengi sana wanaotoa ushuhuda kuhusiana na imani za Freemason wanasema pozi nyingi za kuweka vidole, alama hiyo anayoweka Diamond ni mapozi ambayo ni kama ishara fulani ambayo ina maana fulani katika imani hiyo ya kishirikina. Na hili pozi lake ni la muda mrefu sana Diamond, au sio? Unaona anakunja vidole viwili vya katikati, na pia tunaona pale kuna pete, lakini pia tunaona pale kuna cheni, lakini hiyo alama ina maana kubwa sana, maana hiyo alama ndio inamwakilisha Diamond. Hata mabosi zake ukimwangalia huko wanafurahi kwa sababu unaona kijana anazidi kushine, kwa sababu wao ndio wanaompa jeuri town. Na maana yake ni kwamba bila hiyo pete unayoiona hapo, basi Diamond sio kitu wala chochote, lazima tu atashuka kimuziki. Kwa nini jiulize, kwa nini usijiulize kwa nini Diamond kwa muda mrefu amekuwa akihit sana katika game yake ya muziki ya Bongo Flava? Sio nguvu za kawaida kama watu wengine, lakini ni kwamba ni nguvu ambazo ni za imani ya shirikina, ambayo kule kuna connection na kule wanatoaga utajiri, na ni imani ya muda mrefu sana, ni ya karne na karne. Kwa hiyo nisikupotezee muda sana mpenzi mtazamaji wangu, nisikuchoshe wewe. Sasa hivi cha msingi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kushare, like na drop comment yako. Utakuwa na reply kila comment utakuwa unadondosha ndani ya channel hii ya Mtoto Media.